Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumamosi njema kabisa hii tarehe 7, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 7 mwezi huu wa 3 mwaka 2020. Karibu sana nikuletee vichwa hivi vya habari vya magazeti haya ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada kila siku asubuhi na mapema nakwenda kusogezea magazeti haya mazuri kabisa ambayo yamejitokeza nchini kwetu huko Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi bila kupoteza wakati nikuletee moja kwa moja magazeti yetu haya hapa leo hii Jumamosi. Basi tuanze na gazeti hili hapa la Risasi. Wanakwambia mtoto wa Masogange afanya maajabu. Wanakwambia studio Wasafi za pigwa zengwe. Kama unavyoona hapo katika habari picha kuna Rayvanny, kuna Said Fella, kuna Babu Tale. Sasa wanakwambia imepigwa zengwe. Kuna Mbosso chini hapa, hatujui sasa zengwe lipi hilo. Wanakwambia talaka ya mzulia balaa wifi Shilole siwezi kurudiana na Nuhu Mziwanda. Pia nakwambia Rashida waka kisa penzi la Mondi pamoja na Tanasha. Rashida Wanjara anakwambia utolewa global. Haya ni ratiba hizi hapo za gazeti hili la Risasi. Katika gazeti la Mwanaspoti michezo wanakwambia mapema tu vikosi vyote wanakwambia hadharani, watu wa kazi kibao kama unavyoona hapo, wanakwambia ni mapema tu, kila kitu kiko hadharani. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia toleo maalum la Kariakoo, Kariakoo Derby ndani, anakwambia wanapasuka ulinzi uko kambini na taifa watia fora ise. Kama unavyoona katika ukurasa wa mbele wamewaweka Simba, katika ukurasa wa nyuma kuna Yanga, wanakwambia ulinzi kambini na taifa watia fora kama unavyoona, hiyo ni Simba na Yanga hiyo kesho, mpenzi mtazamaji, huko nchini kwetu Tanzania. Basi mambo yatakuwa ni vema kabisa kwa ajili ya kukabiliana huu mchuano mzuri Simba na Yanga. Tuende katika gazeti la Tanzania, wanakwambia Dr. Bashiru ni uzembe chama tawala kutotumia dola kubaki madarakani. Wanakwambia hofu ya tanda United kumkosa Magure, IFM yatoa ushauri mzito kwa serikali. Corona sasa yafika nchi 85. Wanakwambia Profesa Kilangi, kuna watumishi ofisi ya AG wanatoa siri za serikali. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hofu ya tanda United kumkosa Magwile. Pia nakwambia Mo Dewji atamba Nchimbi akoma. Gazeti hili hapa la Tanzania linatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanasema CCM ya Kili Lowassa aliwapa hasara 2015, akamatwa kwa tuhuma za kukaba wanafunzi. Anakwambia zimebaki saa tu homa ya panda kati ya Simba na Yanga. Dr. Bashiru akili bila dola CCM haishindi. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo habari. Zanzibar sasa yachukua hatua ngumu kukabili corona, yazuia ndege kutoka Italia kuingia visiwani humo. Wadaiwa kodi ya pango kuanza kusakwa. Pia nakwambia serikali yaamuru benki kushusha riba. Madiwani CCM wapandishwa kortini makosa wakosa mdhamana. Ukurasa wa nyuma wanasema zimebaki saa tu, homa ya panda, Rais kafu ndani ya nyumba, anakwambia Sheme apiga huku na huku. Katika gazeti la Uhuru wanatuambia Dr. Bashiru awabomoa waliojiita Ukawa, anakwambia Majaliwa awapa watumishi wa umma siri kudumu kazini. JPM ataja sababu kumteua aliyefichua wizi mali za mkongwe. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga kulamba dola za Marekani, Algeria Tunisia wavamia Twiga Stars, Mo Full Mzuka, Koffi Olomide kuipamba Simba. Sawa. Katika gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia Mbowe wenzake wahitimisha harakati za kujitoa hatiani mahakamani. Wanakuambia Majaliwa asimamisha bodi ya mkongwe, Ukawa ni giza nene. Wanakuambia wasiwasi wa vyama kutoungana 2020 watanda, wasomi walichambua suala hilo kwa kina. IMF uchumi wa Tanzania kukua kwa 6%. Serikali yaeleza korona inavyotibua sekta ya utalii nchini. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo habari. Wanakuambia Simba Yanga ni jino kwa jino miaka 10. Wanakuambia Namungo yaiwinda nafasi ya Azam VPL. Gazeti la Nipashe wanakuambia bibi miaka 90 asimulia ruzuku TASAF ilivyobadilisha maisha yake. CCM tunatumia dola kubaki madarakani. Dr. Bashiru asema hata wapinzani wakiingia watafanya hivyo. Ataka wabunge madiwani walioboronga waanze kufungasha. Wanakuambia wanafunzi wakumbwa na ugonjwa wa ajabu, vyama vya siasa hatarini kufutwa kabla ya uchaguzi. Katika ukurasa nyuma nakwambia Azam kuendelea kuitesa Alliance, Simba Yanga za subiri muda. Anakwambia kila upande watamba kuimarika na kutorudia makosa. Rais wa Kafu kuwasili kujionea mtanange huo. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia SMZ yapiga marufuku safari za ndege huko Italia. IMF yaikubali Tanzania inavyotakata kiuchumi. Naibu waziri aagiza benki kufungua riba. Pia panakuambia ofisa madini aburuzwa kortini kwa rushwa ya milioni 12. Bashiru, wanaotaka CCM isitumie dola watasubiri sana. Yanga yatabiriwa ushindi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Kofi kutumbuiza jijini Dar es Salaam. Yanga yatabiriwa ushindi mkubwa. Pia nakwambia hapa Mkwasa atuma salamu huko Simba. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji, niko nimekuandalia siku hii hapa ya leo hii Jumamosi tarehe ni 7 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kama leo ndo unaingia katika channel hii mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, neno zuri limeandikwa subscribe, kama limekaa Kiswahili basi tunalimeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ili hapo neno, na unakuwa umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji,